Na nitasoma mstari wa 10 mpaka mstari wa 21. Nasoma mstari wa 10 mpaka mstari wa 21 Waefeso 3.
Biblia inasema
Nasoma, ngoja nisome. Hili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane katika falme na mamlaka na ulimwengu, katika ulimwengu wa roho, kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya ziki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele.
Amina.
Amina.
Amen.
Sehemu hii ya pili ya somo tuliyokuwa nayo mchana, baada ya huduma ya ubatizo na huduma ya watu wa Mungu katika kumshukuru Mungu kwa utoaji waliotoa vitu, mazao, mifugo, fedha, ni wakaribishe kusikiliza neno la Mungu kwa ufupi masaa haya. Nitakwenda. Wakati wa mchana ilikuwa ni kuona sifa za anayekwenda na kinachomhamasisha anapokumbusha maisha yetu yaliyopita, si kwa sababu tukate tamaa, lakini yanachochea kujitoa kwetu. Paulo alikuwa anakumbuka alivyokuwa kabla, mtesaji wa kanisa ambaye anasema ni mdogo kuliko mitume wote, halafu anajiita yeye ni mkuu katika wadhambi. Kwa nini anakumbuka hayo? Si kwamba akate tamaa, ili aone uvumilivu wa Mungu maishani mwake, subira yake na upendo wa ajabu, neema na nguvu ya Mungu inayobadilisha vitu. Hivyo ni gia kubwa mno katika kubeba siri hii ya ukombozi wa mataifa. Anapomaliza mpaka mstari wa 9 sasa, baada ya kueleza hayo yote, ndiposa anasema ili kupitia kanisa. Haleluya! Kupitia nini? Wewe unaangalia ile sehemu ya kwanza ilikuwa ni mtu mmoja mmoja. Sasa hii anazungumzia kanisa. Kupitia kanisa hekima ya Mungu katika mamlaka, katika uwezo, katika nguvu vijulikane katika ulimwengu wa roho kupitia kanisa. Hapa Paulo anaelezea ikiwa waumini mmoja mmoja anajua alivyookolewa, anafahamu vile ambavyo Mungu amembadilisha kwa neema na kwa uwezo wake. Yeye ni shahidi wa wokovu huu mkubwa ambao ni wa milele. Ndiposa mstari wa 10 hadi 12 Anasema ameliweka kanisa ili mamlaka ya Mungu, madaraka ya siri hiyo, uwezo wake ujulikane katika ulimwengu wa roho. Kanisa ndio pekee ambako dunia hii yote katika vita ya kiroho, yani ikiwa kuna mahali popote wanahitaji wajue mamlaka ya siri hiyo, madaraka ya siri hiyo, uwezo ulioko ndani yake uliotubadilisha wewe na mimi kwa neema na kwa uwezo wake. Hii ni kanisa limewekwa hapo ili ulimwengu ujue siri ya mamlaka na madaraka hayo. Halafu kanisa ndio linatetemeka, kanisa ndio linapata shida wakati yani kanisa ni limewekwa pale ndio gala, ndio lilio na hiyo siri. Yani watu wote wanaobabaishwa huko na nguvu za adui ni ndani ya kanisa. Siri, mamlaka, uwezo, nguvu katika Yesu Kristo vitajulikana katika vita ya kiroho. Hii ndio maana kuna kanisa mara ambako wachawi wana ushuhuda, walishinda uchawi kwa neema na uwezo wake. Waliokuwa wezi wakabadilika wakashinda wizi. Waliokuwa na tabia na tamaa mbaya wakapata uwezo. Ni ndani ya kanisa nguvu zote za shetani zitashindwa. Hii lugha ndio aliyetamka katika kitabu kile cha Mathayo alipokuwa anaelezea ile sura ya 16 mstari wa 18. Anamwambia wewe Petro, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na akasema maneno haya, milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa, yani ukiangalia kanisa, haitazamii kanisa lianzishwe halafu nasikia eti limeshindwa kusonga mbele, eti dhambi imelishinda kanisa hilo, kwa sababu liko pale ili kuonyesha mamlaka ya siri hiyo, uwezo na madaraka kupitia kanisa. Anaposema kanisa, maana yake wewe na mimi, waumini ndani ya kanisa hilo ndio tu waliowekwa pale. Hapo Kubweye, katika Kubweye Main, hapo ndipo nguvu zote za shetani zinathibitika kushindwa zote. Leta uganga utashindwa, leta uchawi utashindwa, leta fisi utashindwa, leta bundi utashindwa, leta ujambazi utashindwa. Na ndio maana kuna visa vikubwa sana kwa waliojaribiwa kucheza na kanisa la Bwana. Na mpaka leo ukitaka, yani hicho inachoendelea leo ndani ya kanisa, kama mtu ameingia kwa siri na anafanya uovu, ni kwa sababu ya uvumilivu wa Mungu, the long suffering God. Utakapokuwa kikombe kimejaa, ndipo utajua kanisa ni chombo cha wokovu kudhihirisha uwezo wa Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Ukihitaji watu ambao wana matumaini, utaiona kanisa. Unataka kuona watu ambao watishiki mbele ya majambazi, utaliona kanisa. Ukikutana na watu ndani ya kanisa, ndipo nguvu zote za yule adui zitasambaratishwa. Kanisa ndio limewekwa pale. Halafu baada ya kueleza hivyo sasa, Paulo anakuja kwenye sala, anaanza kuwa anawaombea. Na hiyo sasa kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 21 ni sala. Anaanza na introduction ya ile sala, kisha anamalizia na doxology ya ile sala kwenye mstari wa 20 na 21. Hapo katikati ona anachokifanya sasa. Naomba usome, rudia tena mstari wa 15. Uone anaposema hasa kuna vitu vitatu hapa, mstari wa 15, mstari wa 16, mstari wa 18. Uone anavyoeleza. Usome mstari wa 15.
Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni,
Ubaba wote wa wapi? Wa mbinguni na wa wapi?
na wa duniani unaitwa.
Na wa duniani unaitwa kwa jina lake, ubaba wote. Ile neno wametafsiri pale ubaba, lakini Yohana anasema ni patria. Patria inatokana neno pateri la Kiyunani. Pateri ni father, baba. Patria ni ile unaosikia ni kama unazungumzia kwamba yani wote wanaoangukia kwake. Unasema huyu amezaliwa na huyu, huyu amezaliwa na huyu, na amezaliwa na huyu, na wote hao wanakwenda pale. Ndio maana unapomuona Luka sura ile ya 3 anataja ukoo wa Yesu Kristo, generation Geneia. Anapotaja hiyo anakutajia pateria, anakueleza ya kwamba Yesu alipokuja walimdhania kama wa Yusufu, wakamdhania kama wa Matani, wakamdhania kama wa nani. Anataja mpaka anafikia mstari wa 38, anasema wakidhania ni wa huyu, wakidhania huyo ni wa Adamu, na wa Adamu wa Mungu. Patria.
Kipindi kile inatolewa ya kwamba watu wakahesabiwe wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, napo unaiona kwamba kwa kuwa ni wa mbali. Kwa mfano natumia neno la Kiswahili mbali, lakini ndio neno patria. Ndio unaona sasa Yusufu na Mariamu wanaenda kwa ajili ya ile sensa, kwa sababu ni wa jamii ile, ni patria. Kila wote waende kwenye ile patria ile ya upande wa ubaba. Na Paulo anasema yani hapa ninaomba. Ninaomba kwa sababu gani? Ni katika jina hilo, yani patria ya kule juu mbinguni na ya hapa duniani ina draw the name. Yani wanapewa jina kwa sababu ya huo ubaba wake, patria. Nini anachosema? Yaani unaposikia baba, sio tu sisi hapa duniani tunamuita baba, ama sio malimwengu ambaye jaasi anaitwa muita baba, lakini mpaka viumbe wote wa mbinguni wana draw jina lao kutoka kwa huyo baba. Hapa ndipo baba una connect viumbe wa mbinguni na connect vya duniani. Paulo anaomba ili Waefeso waone hiyo linki, kwa kuwa huyu Yesu anaposema ni baba yenu huyu, sio kwamba hilo jina limetumika hapa duniani peke yake, ni cheo kinachotumika katika kule juu mbinguni. Wanamjua huyu ni baba, wao wanamuita ni baba, na hapa duniani wanamuita ni nani? Yaani yeye ndiye kiongozi wa familia waliokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, na wale ambao hawajaanguka katika malimwengu mengine na wanaoishi juu mbinguni. Huyu ni baba ambao wote wana draw the name. Na unajua Paulo anaandika katika uelewa wa Kiebrania, kwa sababu jina katika lugha ya Kiebrania sio tu kuitwa Marwa, sio tu kuitwa Chacha, sio tu kuitwa Boke, sio kuitwa tu Mwita. Katika Kiebrania jina maana yake ni tabia, ni sifa. Yaani katika baba ndiko wanapata sifa, na wote wanakuwa identified na jina hilo. Na anapozungumza hivyo, sikiliza sasa mstari wa 16. 16 anasema yeye awajalie
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
tajiri wa utukufu wake kwa nguvu Roho wake katika utu wa the inner man.
Ndani.
Yani hapa anazungumzia Paulo anaomba, sikiliza anachokiomba, anaomba wawe imara watu ambao ni, anaombea masuala ya kiroho na masuala ya ustawi kiroho. Anasema Roho Mtakatifu na atende katika utu wao wa ndani. Paulo haombei eti apunguze mateso kwao, wala haombei watu wapate chakula, haombei hiki na kile, anaombea utu wa ndani. Hapa naomba msikize vizuri Paulo anapoliombea kanisa, na ni vizuri ujue utu wa ndani ni tofauti na utu wa nje. Na hebu soma kwa kitabu cha Korinto ya pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi 18. Utu wa ndani ndio nao anaoshughulika nao, praying for the inner man of you, Ephesians. Angalia anavyosoma hapa sasa, anavyosoma Paulo anapoandikia Korinto, ana define ule utu wa nje na utu wa ndani. Angalia vinavyohusiana katika anapoomba Roho Mtakatifu atende kazi katika imani ndani ya Yesu Kristo, kwa anaombea utu wenu wa ndani. Soma hapo.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje
Hatulegei, utu wetu wa nje unafanyaje?
unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Unachakaa. Wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Siku. Maana dhiki yetu ni nyepesi,
Hey, dhiki hii ni nyepesi,
iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
ni ya muda tu. Hii dhiki inayoshughulika, Paulo anasema inashughulisha na utu wa nje, na uzuri wake ni huu, inafanya kitu gani kwa utu wa ndani? Inafanya kitu gani kwa utu wa ndani? Msomaji ukikaa kimya wewe unasema, maana huwezi kujua watu wamepatwa na nini, na jua ama na mwezi. Kwa hiyo wakikaa kimya wewe tunasonga mbele. Dhiki hii ya nje inafanya kitu gani katika utu wa ndani?
Utu upya.
Ai. So hebu soma tena hapo wasikie vizuri. Soma tena hapo.
Fungu la 17.
Aha.
Maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utu wa milele, utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Ni nyepesi, ya muda wa kitambo tu, inatufanyia utukufu wa milele sana. Yaani dhiki inayoshughulika utu wa kale Inatupatia faida utukufu wa milele.
Wa milele.
Na kwa bahati mbaya sisi mara nyingi tunapoomba tunaombea mambo yanayohusu utu wa nje. Paulo anaombea utu wa ndio uweze kuimarika, uwe imara. Na unajua anapoombea vile sio kwamba wana dhiki. Tuliangalia masomo yaliyopita, wana dhiki wanayopitia, wana mateso wanayopitia. Paulo asemi Mungu waondolee maumivu watu hao, wala haombi kwamba Mungu siufupishe mateso. Na unajua sio tu Paulo, hata ukienda kwa Yakobo ambaye ndio kitabu cha kwanza kuandikwa cha Agano Jipya kabla hata vitabu vya Injili, Yakobo anapoandika ndio maana anambia hebu thibitisheni imani yenu. Mbona mnasema mnaamini lakini matendo yenu hakuna? Ni kwa sababu mateso yameshakasha, yameshika moto. Watu wanasema yanamwamini Yesu, lakini sasa thibitishe sasa ni kama wanajifanya eti wana dini ya moyoni, lakini haiwezi kuwa imara. Anasema anatakia watu waishi kwa ukweli. Ni kama wale vijana Shadraka, Meshaki na Abednego wakati wanachochea tanuru, alafu anasema ninawapatia tena nafasi ya pili. Wale vijana anasema we puliza tu kipenga, piga tu zomari, piga tu kinanda, piga tu. Sisi tulisimama sio kwa bahati mbaya, tulishafanya maamuzi. Unatupatia ofa, tulishafanya maamuzi. Wangelikuwa vijana wa sasa hivi wangejifanya ndio wanafunga kamba za viatu wakati watu wanasujudu. Wakati watu wanasujudu wale wamesimama tu, sio kwamba wanafunga kamba za viatu. Wamesimama. Mambo yote dhiki ni ya kitambo, vitu vinavyoonekana ni vya kitambo, na kama hatutazimia, Paulo anawaambia hivi, ninaombea Roho Mtakatifu afanye imara utu wenu wa ndani. Hivi mwenyewe mnaelewa ya kwamba tunapoomba kama unaumwa uviko, unaomba kama una malaria, unaomba kama una ugonjwa wowote, unajua hatuombi ili Mungu atoe ugonjwa. That's not the work of that prayer. Kwa sababu prayer ni spiritual weapon, sio swala ya kimwili. Yaani unajua sisi tunapoomba tukiwa na shida, hatuombi kwamba Mungu ondoa shida, ila tunaomba Mungu kwamba imarisha utu wangu wa ndani ninapokuwa katikati ya shida. Maombi yetu mengi ni ya kusema ondoa shida, badilisha mazingira, fanya hiki na kile. Angalia Yakobo hawaambii watu mateso yasiwepo. Ukisoma habari za Petro, anaandikia watu wote wanapoteseka, hajawahi omba ya kwamba Mungu fupisha mateso, watu wako wanaumia. Hapana, yeye anasema tafakarini yeye ambaye alitoa maisha kwa ajili yenu. Hii ni ya kitambo, atakuja, mbingu zitakunjwa kama ukurasa. Ukiangalia juu ya Paulo watu wanapata shida, anaambia farijianeni kwa maneno hayo, parapanda italia na wafu watafanyaje? Maana kaburi liko wazi. Mungu renew the inner man of us. So watu wanaosema Mungu yuko hai kwa kuondoa matatizo yanayotuzunguka, ila wanachoomba siku zote mitume katika uandishi wao wote ni kwamba utu wa ndani uweze kuwa imara, spiritual part of us. Sio kwamba ili Mungu amenisikia ni kwamba mnipone ndio niseme amenisikia, ni kwamba nisifanyiwe hiki na watu ndio nisikie Mungu amenisikia, ni kwamba sasa hali iwe namna hii. Hapana, katikati ya dhoruba anachosubiri Yesu kusikia, renew my heart, strengthen my inner man of heart. Hiki ndicho anachosubiri mpaka leo. Hao ndio watu wanaoishi above the world, watu ambao huwezi kuwatikisa kwa chochote. Kama huyu nani, huyu kiongozi na mwasisi wa taifa la India, Mahatma Gandhi, wakati anapigania uhuru wa Wahindi, koloni ya wakati huo ambao ni Uingereza, wakamtishia mpaka kumuua. Mahatma Gandhi akaandika akasema, mnachoweza kufanya, mnaweza kuambulia mifupa yangu, hamwezi pata utii wangu. Na hiyo ni kwa sababu ya uhuru tu wa kutoka katika koloni la Uingereza. Sisi ambao tumetolewa katika koloni la dhambi. Unajua wanachoweza kufanya wanadamu bila kujali wamekuja kwa kutumia silaha gani, bila kujali ni aina gani ya shida niliyomo, inachoweza kufanya mwisho wa yote ni kuondoa uzima wa sasa. Haina kingine cha kufanya. Kwa nini tusiwe Wakristo ambao tuko tayari kusema unaweza uchukue uhai wa sasa, lakini hautapata utii wangu? Ndio maana aliwaambia Yesu akiwa pale, anamwambia Yohana, waandikie watu hawa, peleka kwa makanisa. Anaambia peleka kwa Waefeso, peleka kwa Smirna, peleka kwa Pergamo, peleka kwa Thiatira, peleka kwa Sardi, peleka kwa Thiatira, kwa Philadelphia, Kwa Laodikia. Lakini anapofika kule kwa kina Smirna anasema hivi, utakuwa na dhiki, na anamwambia uwe mwaminifu mpaka kufa. Kwa nini Yesu amwambii waambie hivi mnaenda kufupisha mateso, ila anawaambia waambie hivi. Sikiliza habari yake anayosema, waambie watahitajika kuwa waaminifu hata ikiwa kifo kitaingia. Lakini wa siku hizi kwa kuwa ni mwaminifu, ondoa kifo, ondoa mateso, ondoa hiki na kile. Eti hayo ndio maombi, na ndio watu wanajiita the power in prayer. More prayer, more power ya ugali. Sinaona jiita push prayer until something happens. Na wanadhani prayer ni kumaddress Mungu cha kufanya. Prayer is not there to tell God what to be done, because God is omniscient. He's aware what is taking place. Unajua unapoenda mbele za Bwana unaomba, unasema unajua mimi sina ada ya mtoto, watoto wametoka shule. Unamweleza kwamba ajui ama anajua. Saa nyingine unajifanya unajua sana kuliko Mungu. Hiyo ndio vituko vya Elia juu ya mlima Horeb. Wanamuuliza unafanya nini Elia? Oh, wameua manabii wako kwa makali ya upanga. Oh, wamevunja madhabahu zako. Wamefanya 1 2 3. Na hapa nilipo wanatafuta nafsi yangu waweze kuniua. Na nimebaki mimi pekee. Mungu akasema na umukangi urenge. Nina watu 7,000. Unaleta vituko hapo eti una uko peke yako. Yaani wewe ungerifia kwenye ule mto wa Mretemu ulikuwa unapotea kama kinyesi. Nina watu, sio mpaka wajue wewe. Unajua sio lazima wewe wakufahamu eti wewe mpaka unapoona nimebaki mwenyewe Kubweye Main. Nani amekwambia? Hiyo sio kazi yako kujua mko wangapi. Neno yatufanya mwisho nasema watanitetemekea. Yaani neno la Mungu linachoeleza ni hivi ya kwamba utu wetu wa ndani, maombi yako pale ili sisi ndio tuko nje ya ratiba, na maombi yanafanya kazi kwetu. Prayer works upon the one praying, sio kumwambia Mungu cha kufanya. Ikiwa unamwambia Mungu cha kufanya, hawezi kuwa Mungu. Na kuna vitu unavyonukuu, unamwambia oh, Musa alimwambia Mungu akagairi, Yoshua alifanya hivi. Soma vizuri usikilize. Kama Mungu anabadilika, hiyo fungu linalosema abadiliki litakuwa ni uongo. Hakuna Mungu kubadilika. Ila wewe unafikiri Musa alipoomba Mungu akawasamehe. Rudi vizuri usome uone kilichosemwa na Mungu pale. Mungu hawezi badilika. Na wengine wananukuu ile neno Mungu akasema nikagairi kwa kuwa nimewafanya. Na ile neno kugairi hata tulijui maana yake ni nini. Can God repent? If really, kama God anaweza akarepent, then he is also a human being. Naye anakosea. Kwa hiyo ndio maana kabla unapokwenda unaeleza hapa nyumbani wamenifanyia hiki na nini na kile. Nakumbuka mwinjilisti mmoja ambaye wakati huo ng'ombe wanachukua mahari nyingi kwa ng'ombe, akaoa watoto wake watatu walikuwa wa kike kabla wa kiume. Alafu yeye kila akipokea wale ng'ombe anatoa zaka na sadaka, anatoa zaka na sadaka, miaka ya nyuma kabisa. Alafu siku moja zizi limeshakuwa kubwa, wakaja watu wakaiba. Mke wake wakati anatoka kwenda haja ndogo, wakati mwezi mpevu kabisa, anakuta hakuna hata ndama zizini. Akataka kupiga yeye, akakumbuka, akarudi kwanza ndani, akamwamsha mume wake, kama wewe nini chigeye. Mzee anasema zimeenda mama anataka atemeri kura. Halafu yule mzee akasema takira taganya iko. Halafu akaenda tupige magoti. Ombi lake aliyoomba ni Rajabu, akasema Mungu nakushukuru kwa kunitunza mimi na walioko nje na mifugo yangu yote. Ila na neno moja tu, leo usiku huu wale malaika ambao walikuwa zamu, wakati wanaondoka wameondoka na ng'ombe wangu, naomba uwaambie wanirudishie. Yaani unajua kuna watu wanaojua maana yake, maana hakuna mtu anayefika afungue zizi bila mbingu kutoa kibali. Si ninyi ni mashahidi kwenye kitabu cha Ayubu? Kwani shetani alifikaje kwenye zizi la Ayubu? Alifikaje kwa lile jumba la watoto wake? Alifanyaje kwa wale walikuwa? Yaani ni mpaka ruksa ya Mungu. Hii maana yake hakuna jaribu lolote utakutana nalo wewe, hata kama unavuja damu, ambalo mbingu alijaliona na likakagua na likasema ili sawa, ngoja liende. Halafu unaanza kusema mna betu kana nke kibaye musabirwe. Anamwambia wewe unaruka ruka, hii nimekagua nikaruhusu lingi. Sasa nini sasa? Ndicho anachotueleza. Anachotueleza ni kwamba kabla shetani hajakutana na sisi, alishakutana na Mwokozi wetu. Ni baada ya kukutana na Mungu ndipo akaenda kwa Ayubu. Kwa hiyo usifikiri Mungu haoni.
Alikwisha kubaliwa afanye hicho, akaruhusiwa hicho, kwa sababu hizi ziki za kitambo zinatufanyia utukufu usioharibika. Paulo anaombea utu wao wa ndani, anaombea maisha yao ya kiroho, anaombea imara katika uhusiano wao na Mungu. Ndicho mzigo wake anapoandika katika minyororo ile, anaombea hali yao ya kiroho. Yule mzee alipomaliza kusema, waambie malaika walioondoka na ng'ombe wangu wanirudishie. Ukweli ni huu ya kwamba sasa hivi unataka kuniambia malaika wanayepeleka ng'ombe mbinguni? Lakini maana ile ombi ni kwamba Mungu hawezi, hawa watu hawajachukua bila idhini ya nani? Ya Mungu. Ndipo waliposema amina, akamwambia mama tatemeri kurata. Tatemeri kurata abantu wakaja. Na yule mzee walimfahamu, alikuwa mwaminifu, hayuko kwenye mila, hayuko mahala popote, na wakamwona kama amechanganyikiwa lakini mzima. Wakasema ehe, huwa anajidai. Mzee vipi? Zimeenda. Sasa unasemaje? Tufuatilie au? Mzee anasema nimeshamwambia mwenye ng'ombe. Wazee wanasema ni nani? Anamwambia ni Yesu. Kwa hiyo unafanyaje? Anasema nimeshamwambia, nyinyi mtaona cha kufanya, kwamba mnafuatilia ama mfuatilii. Wakasema tumwache, tumtige, tumwache. Wazee wengine wenye hekima wanasema kana mtatigambe, mtu hawezi kuibua ng'ombe zizi zima na akabaki na akili timamu. Yani yeye waliona mzee zimemuruka. Basi wale wazee walionekana hekima wakatia moyo vijana, wakafuatilia ng'ombe. Walifuatilia ng'ombe, wanarudi baada ya siku mbili, hakuna hata ng'ombe. Siku ya tatu masaa ya jioni kama haya, wanaona saa za ng'ombe kurudi zizini, wanaona vumbi inatimuka kuanzia dume mpaka kandama, mikia iko juu kama vile wanakimbia hatari huko nyuma. Baada mmoja baada ya mwingine, breki ni kwenye zizi. Ninyi ay. Unajua walisemaje? Ni mturutume mugakono. Na unajua siku zote ukishaelewa watu wanakuona mturutume. Lakini sio lazima warudi kwa upande wako. Na Mungu alikuwa na lesson plan kwa ajili ya watu wale kwa makusudi maalum. Na sio lazima akiba kwako warudi. Ila anachotaka kueleza hapa ni kwamba Mungu anaporuhusu changamoto ni zinatufanyia utukufu wa milele. Na ameeleza ya kwamba usishangae, si kwamba hakuwa anajua, aliruhusu ndipo yakafanyika hayo. Na ni kwa ajili yetu sote kwa mafanikio. Na hivyo anasema ya kwamba hayo utu wenu wa ndani ndio naombea. Ninaombea utu wenu wa ndani. Na wakati anawaandikia hivyo, wale watu wako kwenye dhiki, wana changamoto ya kiimani, wana majaribu na mateso, na wengine wanakufa, lakini Paulo hazungumzi. Yaani kwenye waraka ule wake wote anaoandika kwa Efeso, hakuna mara anasema Mungu ingilia kati majaribu yale na mateso yale, fanya hiki na kile. Hana habari nayo kabisa. Ni Wakristo wa karne hii ndio wana habari na vitu vya utu wa nje, ndivyo vinavyotukosesha usingizi. Na hicho ndicho cha ajabu hicho. Na kama tungelikuwa yule mwizi msalabani, Baba unikumbuke, nikumbuke Bwana katika ufalme wako utakaokuja. Yaani yeye anasema hii dhiki ya Kalvari tupilia kule, mimi ninaangalia uzima wa milele. Ndio anachokieleza. Na ule utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Na hii ndio utaiona hiyo theme, growing in Christ. Yaani hiyo ukuaji wa huo utu tutakapofika sura ya 4 ni kila siku upya, inasonga juu. So mstari wa 18, mstari wa 18,
18, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
vinavyoonekana visivyoonekana, vya muda tu ni vya milele. Nenda kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 18.
Amen.
Katika yale mafungu niliyosema ni muhimu tuyasome. Waefeso sura ya 3 na mstari wa 18 inasema,
18 inasema, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote
yaani mfahamu. Hii kufahamu sio tu watu wa Kubweye, pamoja na watakatifu wangapi?
wote jinsi ulivyo upana
Wafahamu nini msomaji? Ulivyo upana
na urefu na kimo na kina.
na urefu na kimo na kina. Hivi mnaelewa unaposoma hapo, anaposema ile the width wake, upana wake, hapo anazungumzia the extending wide wide to all races. Yaani ule upendo ambao ulivyo mpana, anazungumzia ulivyo mpana, kwa anazungumzia kwamba yani upendo wa Yesu ni mpana, una extend worldwide, Mzima. Anazungumzia horizontal extension of his love, na anasema unakwenda kila rika, kila umri, kila taifa, una extend. Lakini anaposema urefu hapo anakuambia wapi? Through all ages to eternity. Yaani upendo unaotanuka kwa wanadamu umeanzia milele mpaka milele. Yaani ukiangalia urefu wake huwezi kufikia mwisho ukasema umeanzia hapa alafu ukasema umeishia hapa. Yaani ni from eternity all the time, through all the time to eternity. Anasema watu wote wajue upendo huu haumaliziki katika kujifunza kwa mwanadamu. Yaani ulikoanzia ndiko uungu ulikoanzia, na kwa kuwa yeye ni timeless, hakuna swala la muda. Na ndio maana tunapochanganyikiwa tunaona Mungu amechelewa, kwa sababu tuna sekunde za kwenye saa na tuna dakika na tuna saa na tuna siku na wiki na miezi na miaka, alafu tunasema tumechelewa, wakati yeye kama alivyo asivyo na mwanzo ndivyo na, kwa sababu upendo ni ndivyo alivyo navyo, nao hauna mwanzo na wala huwezi kuufuatilia huko unakoenda unaishia wapi, hautafikia mwisho wake. Paulo anasema ninaomba kanisa liweze kufahamu kuhusu upendo ulivyo ni mpana, kwa sababu waenda kwa makabila yote, unaenda kwa mataifa yote, una extend to all races, to everyone, to every people. Na kwa sababu anasema kwa nini unaenda hivyo, anakurudisha, lakini ulikoanzia anasema ni from through all the time to eternity. Halafu anasema mfahamu na kimo, the height. Na hapa anataka kukueleza kwamba the height, anakueleza nini? Anachokueleza hapa, it comes from God himself, the height. Ndio maana unaona lugha ya ngazi, ngazi imesimama, halafu kule mwisho wa ngazi kule anapofikia kule unamkuta yeye. Anasema height yake ni nini? Anakueleza it comes from God. Halafu anakuambia kina. Hapo kuambia kina, anazungumzia how that kind of love reaches to humanity to save you and me. Yaani anakukueleza yote ni kwamba huu upendo ambao una extend unaenda deep to reach where we are. Yaani kwa maana hakuna, yani ulivyo kina chake inapo uwezi ukaingia ukafika, yani nimefika kwenye kina, yani utakuacha wewe hapo juu na dhambi nilizo nazo nyingi, unafikiria haufiki, una penetrate na unakuacha kule unaenda chini. Ina maana kama kanisa itajua the love of God, hawatakata tamaa, hawatajinyonga, hawatahangaika, kwa sababu yani upendo wa Mungu ndio anaeleza ni hivi. Usije ukasema kweli mimi hapa nilipofikia Mungu anaweza kuniokoa na dhambi zangu zote. Asema wewe ewe Efeso, sikiliza, yani upendo wa Mungu laiti wangelijua kina chake, unaenda unakuacha hapa hapa hapa, una penetrate. Nikusema hivi, kama ungelikuwa deep and deep and deepest, bado anasema ata penetrate upendo wako kuacha juu ukute chini. Na anasema nataka watakatifu wote wajue. Wajue. Maana yake huu ni upendo ambao hautaufahamu. You will never exhaust. Hautasema now I know this kind of love. Ndio maana Paulo anapojadili the love of God, anapoeleza ile Wakorintho ya kwanza 13, ninapokuwa na hivi kama sina upendo siko hivi. Anajadili, kisha anapofika mstari wa 12 anasema nilipokuwa anaeleza, anasema anaeleza saa hizi tunavyojua ni kidogo mno, siku atakapokuja, yani kwa kweli Biblia inaeleza, ndipo mwisho anasema imebakia tu imani, tumaini na upendo. Na katika hayo upendo unasimama. Yaani ina maana kuna vitu utavielewa, unahitaji uishi kwa imani pekee. Wakati mwingine sio lazima ujue kwa nini yametokea haya. Faith is the solution. Yaani kama hujui, huna majibu kwa nini, umejikagua hujui kwa nini, jibu ni hili, weka imani. God exists. Mungu yuko nami. Mungu anajua. Paulo anasema kuna vingine tutavifahamu tu atakapokuja. Halafu leta hope, kwa maana ya kwamba nitatokea tu. Mungu atakapokuja hayo yote yatapita. Bring that kind of hope. Kisha anasema love. Ndio maana amejadili akasema Usiwiwe na mtu chochote isipokuwa upendo. Upendo ni deni ambalo hatutalilipa na likakamilika. Nafurahi Pastor eleza watu wachukue, walete, wachukue. Ina maana you will never pay that debt. Huwezi ukalipa hilo deni. We will be always in debt. Yani Mungu, yani huyo upendo tuishi kwa ajili ya wanadamu wenzetu, wanadamu wenzetu wasitudai hela, wasitudai hiki, wasitudai hiki, lakini wanatudai upendo. Na ule upendo ni deni ambalo hatutalipa. Unaposikia nilikuwa nampenda mke wangu lakini hapendeki, mjinga wewe. Upendo hutaweza kufika mwisho. Keep on loving ni deni ambalo hutaweza maliza. Wiwa upendo na wanadamu, ishi maisha ya upendo. Na anasema ninaomba Wakristo wajue huo upendo tunaosema upendo wa Yesu, upendo wake ni wa ajabu, the wondrous love of God. Na anaposema ni wa ajabu kiasi gani, ndio anakueleza tu wafahamu basi upana, wajue basi urefu, wajue basi kimo, wajue basi kina. Halafu uone nani atazimia, nani atahesitate, nani ataahirisha, nani atakata tamaa kwenye upendo namna hii. Such kind of love. Anasema naomba watakatifu wote wajue. Wajue. Halafu mstari wa 19. Naenda kumaliza mstari wa 19.
19, neno la Mungu linasema na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi,
Kujua upendo wake Kristo, ule upendo unapita ufahamu.
mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Anachosema Paulo, see, that kind of love is unsearchable. You will never comprehend it fully. Na anachokieleza ndio maana anasema kwamba una grow. Leo watu wa Mungu wamebatizwa leo, kile walichokifahamu wakaitikia. Yaani ile sijui ni kitu gani, ni kidogo. Kile ambacho wewe na mimi tunafahamu leo, sio ambacho tulipoanza safari ya imani tulikuwa tunajua. Tulifahamu aina fulani, asilimia fulani ya upendo. Lakini anasema growth katika, unaposema grow in Christian, in Christian, anaposema growing in Christ, hii growing in Christ maana yake you will never reach to that highest in terms of love. Ila anasema ni kitu ambacho ni daily una grow. Yani uelewa wetu wa jana kuhusu mfumo katika mpango mzima wa ukombozi ni kila siku atakuwa ana reveal, na unabaki kushangaa kila siku. Na ndio maana hiyo ni somo ambalo hata tutakapofikia Yesu amekuja, tumeenda mbinguni, na hata katika mbingu mpya na nchi mpya, anasema it will be a subject ambayo huta exhaust. Hakuna hata siku moja milele na milele mwanadamu atakapoelewa fully the love of God. Malaika hawatafikia hapo. Na unajua anachokisema ni nini? Utakapofikia hiyo fullness of his love, you become God, which is impossible. Yaani kila siku upendo wake hauta exhaust, ni mpya, unatanuka as a crescendo manner, starting and growing in his love. Ndipo anamalizia doxology. Kwa hiyo ina maana upendo wa Kristo unaongezeka kila siku, unakuwa kila siku, unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka. Ndio maana hii mada iko hapa, growing in Christ. Na Paulo anaiweka sura hii ya tatu, kabla tujaingia kwenye key text, anaieleza kwamba mweze kukua katika hiyo, halafu ndipo anamalizia milele na milele, amina. Jioni hii ya leo nitakwenda sehemu hii ya pili, anakueleza ameweka kanisa ambako uwezo wa Yesu unaoshinda ukadhihirike. Wewe na mimi tumewekwa ili nguvu za adui katika ulimwengu wa roho zianguke. Na ndugu zangu wapendwa, ndio maana mtu asikusawishi katika dhambi halafu ukasema sisi wote ni wadhaifu, Mungu atatuchukua tu. Ameandika Paulo ili katika kanisa mamlaka ya Yesu, madaraka yake yajulikane katika ulimwengu wa roho. Yesu itajulikanaje kama na sisi tuibe, tufanye uzinaa, tufanye utukanaji, tunatukana, tunapiga? Ha?
Wewe tangu umeamini Kristo mpaka leo, hiyo mikono yako haijawahi kuvunjwa na neema ya Yesu. Unapiga makofi watu. Nani alikwambia? Yaani hiyo mikono kazi yake ni kupiga makofi, ni kupiga ngumi mke. Wanaume wenzako wanapima mpaka kilo, wanaenda kwenye ulingo, watu wanatoa hela, wanatwangana. Wewe unatwanga mke. Kama una nguvu isukatwangane na wanaume wenzako. Biblia inasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa hatuna fungu, kaa na mke wako kwa ngumi. We don't have. Yaani tangu wewe umeingia kwenye upendo, hujawahi jua upendo huo. Hujaelewa mpaka leo. Ule upendo ulionitoa pale bado hujui ni kitu gani. From eternity to all ages, up from God, deep, reach me and you. Yaani kama hivyo ndo tunaishi, nasema ameliweka kanisa hili sasa nguvu za ibilisi ziaibike. Ina maana kwako na kwangu Yesu Kristo ajulikane. Na ndipo anakueleza unasimamaje pale, angalia upendo wake ulivyo. Maana akaandika the love of Christ constrains us, wanibidisha. Jioni ya leo, Mungu bidisha upendo huo ndani yangu, nisaidie kuishi kama sehemu ya kanisa. Paulo haombei vitu vyovyote, anaomba utu wetu wa ndani uwe very strong, imara, utu ambao utasimama katika kipindi hiki cha mwisho mpaka Yesu aje mara ya pili. Na ni shauku yako jioni ya leo kwamba Yesu, thibitisha hizo, thibitisha hiyo credential. Hapa Paulo anaogelea na upendo na anaombea upendo, anaombea hicho na anasema hicho kikikuremind kila leo kitakufanya uwe imara na Yesu atajulikana katika ulimwengu wa roho. Simama pamoja nami, ikiwa ni shauku yako jioni ya leo. Mama Mungu nisaidie, niwezeshe kuwa mshindi. Dhihirisha upendo huo, na tumeitwa kudhihirisha upendo wa Yesu ambao hatutafikia mwisho, hatukati tamaa kuishi maisha ya namna hiyo. Tutasimama siku zote pamoja na Mwokozi wetu hata atakapokuja. Karibu sana Principal Ochieng ataomba kwa ajili yetu jioni hii ya leo. Nikukaribishe. Karibu uweze kuomba kwa ajili yetu sote, ya kwamba hapa ndipo jeuri ya Mkristo, upendo wa Kristo. Usisahau ulivyo mpana, ulivyo mrefu, ulivyo na kimo, ulivyo na kina. Watakatifu wote wakiufahamu wanadharau aibu, wanadharau matukano, wanadharau manyanyaso, na wameitwa kutoa upendo deni ambalo hawatalikamilisha. Siku zote tumeitwa kufanya hivyo. Karibu kwa sala.
Tuamini. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa sababu umetuonyesha jioni wa leo ya kwamba haya mengine ya nje ambayo tunashughulikia nazo zitapita, lakini kwa sababu umetupenda sana kiwango ambacho hatuwezi kupima na hatuwezi kujua kwa akili zetu bila wewe kutufunulia, umekubali kuangikwa pale msalabani ili wenye dhambi wote ambao wamekubali, ambao wamekuwa na imani katika kifo chako waweze kurudi nyumbani, waweze kupata kuona uso wako tena. Mungu, tumesimama mbele yako sisi wenye dhambi, tunaomba ya kwamba jioni huu wa leo kila mtu ambaye ako hapa aweze kufanya agano na mapenzi yako, ili katika mapenzi yako tuweze kuokolewa, kwa sababu tumeomba tukiamini katika jina la Bwana ambaye ni mkombozi wetu Yesu Kristo.
Amina. Mungu atubariki.